Na wakazi huko Kerugoya kwenye kaunti ya Kirinyaga waliandamana hadi katika kituo cha polisi cha Kerugoya wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya wizi, ujambazi na uuzaji wa dawa za kulevya. Wakazi hao wakiongozwa na mbunge wa Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari walifika kituoni humo kutafuta majibu kutoka kwa polisi, lakini hawakuruhusiwa kuingia ndani ya kituo hicho. Katika maandamano hayo, mzazi mmoja alisimulia jinsi ambavyo mwanawake ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili alivyoingizwa katika biashara ya kuuza bangi na dawa za kulevya vijijini na hata shuleni.
On 24th January, Gladys Nyambura, no, sorry, a gentleman called Peter Karemi heard some noises. A woman by name Gladys Nyawira was being attacked just in Kerugoya, hapa karibu na Muthaiga. Akaenda kumsaidia kama Msamaria mwema. Kwenda kumsaidia, Peter Karemi was killed. That was on 24th January.
Ndio nilikuwa nimepatwa na wakora kwa shop yangu hapa Kerugoya. Wanne walishikwa, one escaped, na nilienda kwa gari yao ilichomwa, nikaandikisha kwa, nikapewa OB police station.
Ile maneno yote, cases yote ile mlisema kuanzia Januari mpaka Disemba, yote tumeshughulikiwa. Tumeenda one by one tukieleza mheshimiwa ile hatua tumechukua, na yote iko at an advanced stage.
Kizaazaa kilizuka nje.